Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawatakieni amani wote ambao mnaofuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar na maelezo mbalimbali yanayohusiana na maisha yetu ya kila siku. Mtaalamu wenu wa nyota na tiba mbalimbali za binadamu na tiba za majini na kutafsiri ndoto mbalimbali ambazo tunazoziota kwa kila siku. Kama mnavyoona, namba za mawasiliano kwa ajili ya kujua mambo mbalimbali na kadhalika kwa utatuzi mbalimbali. Ikiwa tunaelezea matukio ya nyota zetu 12 leo kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Wapendwa mnaofuatilia vipindi vya Maalim Abalhasan Jumar, nikiwa naelezea kuanzia nyota ya kwanza ni kondoo, ni wale ambao waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Kipindi hiki huzuni zitaongezeka, mipango itavurugwa zaidi, hakuna jambo litakalofanikiwa sasa, ahadi hazitotimia pia, na utafanyiwa fitna zaidi. Itapendeza kama utakagua mwili wako kutokana na sumu zilizojaa ili ziweze kutolewa kitaalamu, na ni wakati mambo yatakuwa magumu zaidi. Mikosi iliyopo itatuliwe kwa wajuzi wa ukweli. Namba ya bakhti ni namba 30. Nyota ya pili ni ng'ombe ambao waliozaliwa kuanzia tarehe 21 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi wa 5. Hiki kipindi utasikilizwa haja zako, hasa ikiwa hauna mikosi. Unayo bakhti ya kufuatilia mipango ya kuongeza ujuzi na safari hasa za mbali zitafanikiwa ikiwa hauna mikosi. Pia ni wakati utatishika au kutisha wenzio kwa vitu vya ajabu ajabu, yani mauza mauza. Jitahidi kufanya mazuri kwa wote bila ubaguzi, japo kwa nafasi ulionayo sasa. Namba ya bakhti ni namba 1. Nyota ya mapacha ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 21 mpaka mwezi wa 5, tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 6. Hiki ni kipindi cha kuinuka juu kwa hali zote, yani kufanikiwa zaidi. Iwe ni kupata cheo kazini kwako au katika shughuli zako na kadhalika. Utaandamwa kwa kesi au mashauri mbalimbali. Ni wakati wa kujiandaa kwa mipango ya baadaye ambayo itakuinua kimaisha. Vitu vitapata mwelekeo ikiwa hauna mikosi. Namba ya bakhti ni namba 65. Nyota ya kaa ni wale waliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 7. Hiki ni kipindi utafurahika zaidi, utapokea mialiko yenye faida kwako, marafiki wataongezeka, kunufaika nao ikiwa huna mikosi, ina maana utanufaika nao. Utapata misaada tofauti tofauti na pia utapata mwelekeo wa kunufaika baadaye, ni wewe kutokuwa na mikosi. Namba ya bakhti ni namba 66. Nyota ya Simba ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 8. Hiki ni kipindi cha huzuni nyingi kwako, utaugua, utaibiwa, utagombana mara kwa mara, fikra zitakuandama zaidi na hazitakuwa salama kwako. Wasiwasi utaongezeka, wanaokudai walipwe japo kidogo kidogo ili kuepusha migogoro kuendelea. Namba ya bakhti ni namba 74. Nyota ya mashuke ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 9. Hiki ni kipindi cha kuangalia mambo yanayokuhusu afya ya mwili wako kwa ujumla, na ni muda mzuri wa kutatua shida zako. Ni wakati mwafaka wa kutafuta utatuzi ili uepukane na matatizo ulionayo kwa ujumla, na ni muda mwafaka unaofaa kutoa uamuzi wa kuoa au kuolewa. Namba ya bakhti ni namba 41. Nyota ya mizani ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Hiki ni kipindi cha kutoa misaada kadri ya uwezo wako, na usifanye ujanja ujanja katika kutoa au kusaidia wanaohitaji. Utazozana na wapendwa wako, na ni wakati mwafaka kuandika wasia. Yapo mambo mengi ambayo yatayobadilika kwako. Unayo nafasi ya kununua vitu utakavyo. Namba ya bakhti ni namba 42. Nyota ya nge ndio waliozaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Hiki ni kipindi utaweza kusaidia ndugu na jamaa kwa kiasi ya uwezo uliopo. Waliooa msiwasahau wakwe zenu katika kujua hali zao, kadhalika kuwasaidia itakavyowezekana. Safari zitaongezeka na nyingi hazina faida.
Tatua mikosi iliyopo kwako ili kufikia matumaini mazuri. Vitu vingi vitatoka, yani vitapotea na vingine kutotimia. Namba ya bahati ni namba 25. Nyota ya mshale ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Hiki ni kipindi cha kujua hitimisho ya mambo yako na ni wakati wa kufuatilia akiba zako zilipo. Chunguza vitu vyako hapo ulipo na uwe mwangalifu usipate kuzuiliwa. Yani kuzuiliwa ni kuwekwa kwenye kizuizi, kufungwa, kuwekwa ndani na kadhalika. Namba ya bahati ni namba 44. Nyota ya mbuzi ni wale waliozaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa kwanza. Hiki ni kipindi cha kutoa zawadi mbalimbali. Pia utapata ujumbe mbalimbali. Wafuatilie watoto na mambo yanayohusika na ujauzito kwenu wote mlio kwenye mahusiano. Epuka starehe. Namba ya bahati ni namba 45. Nyota ya ndoo ni wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19 ya mwezi wa pili. Hiki ni kipindi uwe mvumilivu wa kila jambo. Utaibiwa, utaugua mara kwa mara, utasingiziwa kesi au mambo yaliyokuwa mazito. Utakimbiwa pia, utapoteza mali zako. Namba ya bahati ni namba 55. Nyota ya 12 katika mlolongo wetu wa nyota 12 ni samaki, ndio nyota ya 12. Ni wale waliozaliwa tarehe 20 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. Hiki ni kipindi cha kubadilika mambo yako, yani mambo yataharibika. Umakini na kutatuliwa shida zako ni wakati huu. Mafanikio unayotafuta yatahitaji utatuzi wa mikosi ulionayo. Ukiwa umeoa au kuolewa, migogoro itaongezeka na utakimbiwa pia. Wanaokudai walipwe japo kidogo kidogo. Ni wakati wa kuwapoteza wapendwa kwa maradhi au kwa kifo. Namba ya bahati ni namba 11. Wapendwa wasikilizaji mnaofuatilia darasa ya Maalim Abalhasan Jumar, napenda kufafanua namba za bahati namna zinavyotumika. Mara nyingi mmekuwa mkiniuliza namba za bahati zinatumika vipi, nitafanya fanyaje na kuendelea. Kwanza, katika uandaaji wa namba zinavyoonekana ni kama nilivyofanya mifano. Ikiwa nimeandika 44, maanake ni 4 jumlisha 4 ni 8. Tayib. Lakini 4 jumlisha 4 haiwezi kuwa sawasawa na 5 jumlisha 3. Kama nitaandika 53, maanake itakuwa ni 5 jumlisha 3 pia ni 8. Na ikiwa nimeandika 6 au 62, maanake ni 6 ukajumlisha 2 ni 8. Kwa hiyo utaona mlolongo wa kutafuta 8 kumekuwa kuna namba tofauti tofauti, kuna siri. Ndio maana huwa naziandika, japo ukitafuta ile tunasema single number utaikuta ni namba hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna kitu cha kuzingatia katika hizo namba ambazo zinazoandikwa. Kwa hiyo wapendwa watazamaji na wapendwa wasikilizaji, nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi changu na ninawashukuru wote ambao wanaonikumbusha pale ninapokuwa sijaelezea labda tukio fulani au muda unakaribia wa kuwakumbusheni matukio yenu ya kila mwezi, wanaonikumbusha ninashukuru, na ni ishara pia ya kuonesha kile ambacho mnasikiliza kimekuwa kinaleta manufaa na kinagusa zaidi maisha yetu ya kila siku. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu ya namba na elimu ya nyota na kutafsiri ndoto mbalimbali. Asanteni sana. Kwenye maswali yoyote, namba hizo mnaweza kuuliza swali lolote mnaloona linaweza kufaa kuongea na mimi mtaalamu wenu. Asanteni sana.